Kweli ni nusu Mwanza. Niwaambie jambo moja, sisi ni vijana ambao tumeamua kujitoa mwanga kuhakikisha kwenda kuyasaka maisha ya vijana wenzetu, maisha ya kina mama, maisha ya kina baba na maisha ya vijana wanaokuja hapo baadaye. Ni lazima tushikamane, wana Mwanza, wana nusu Mwanza. Ni lazima tuhakikishe kanawoli sikalema ushe msangumwi amaeneo gone kanunga isendive yake tokeive isendive sarakanalo kaunirema kuba nusu Mwanza alafu mushosha munu atamene kuyeresha kweli iwezekana ati munasokere ACT angasokere kafu hivi. Kafu ni nini? Unajua wewe sielewi eh? Eti inawezekana kweli? Tuleteni huyu kijana mwenzangu, tushirikiane naye, tuhakikishe kwanza. Mheshimiwa Profesa, eneo hili lina dhahabu. Leo niwaambie siri ya ukweli, aliyesimama peke mbele yenu hapa ni katibu wa wachimbaji vijana Tanzania kwenye shirikisho la wachimbaji. Yaani niliyesimama hapa mimi ndo naratibu kwenye shirikisho la wachimbaji nchi nzima, madini yote yalipofikia. Yaani maana ya wachimbaji vijana ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45. Sasa aliyesimama hapa ni katibu wa hao watu wote wanaochimba eneo hili. Mheshimiwa Profesa, linasadikika kuwa na dhahabu, na huyu bwana atakapoingia madarakani tutahakikisha tutengeneze vikundi hapa, na bahati nzuri Mama Samia siku hizi anakopesha vikundi, na mimi ni moja ya watu nilienda kukopa hapo halmashauri. Ni halmashauri moja peke yake nchi nzima iliyomwamini mchimbaji ambaye ni ya Musoma vijijini, na tumeweka mradi ambao mbio za Mwenge, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa 2025 amepitisha mradi ule na kusema ametembea mikoa 23 hajaona mradi wa vijana kama ulioko Kabulabula. Sasa hiyo ni sifa, sio sifa? Mnataka vijana wa design gani? Wa ACT wataweza kweli? Tuleteni Julius, tutembee naye, tuhakikishe tutandike sindano pale halmashauri. Mianya yote iliyokuwa inatoroka toroka, hakuna kutoroka. Sisi hatuna njaa kali, sisi ni watu wa vitendo. Kama mimi niko kwenye madini, huyu ndugu yangu yuko kwenye mambo ya maujenzi na nini, tunahakikisha tunashirikiana kuhakikisha kuleta maendeleo ili ikamilike iwe Mwanza kamili. Tunakosoka pale vitu pale Kabulabula, inabidi ukimbie mara moja uje Saragana. Saragana ni kweli sio kweli? Hata bodaboda tu huwa tunakoswa huko, tunakimbia huku mara moja. Hebu mtuamini sisi vijana, twende tubadilishe maisha ya kwenu, tuhakikishe kwamba tunapambana kuleta maji ya sambae. Kwa kuwa profesa yeye yuko kule juu, kazi yetu ni kupambana kumtupia profesa. Hebu nicheki hiyo, siku hizi kuna WhatsApp, hatutumi barua, ni WhatsApp tu. Profesa liangalie hiyo, na profesa tuhakikishie, tuangalie kwa jicho lingine sisi vijana. Wale wazee umefanya nao kazi, wazee wengine wameshapumzika, ndio hawa wamekubali kupumzika. Mtupe nafasi sisi vijana tutembee na profesa, kwa kuwa yeye ni mzee wetu. Tutamshauri kwamba mzee, unajua wakati unasoma ulikuwa spidi sana, sasa hivi sasa umeenda, acha sisi naye tukuangalizie hapa, unaonaje? Tutakuwa tunamletea mawazo huyu mzee, na mzee kwa sababu ni msikivu na kwa kuwa Mama Samia ni msikivu, ninaamini huyu akiyabeba anayachukua anapeleka pale kwa Mama Samia, inagongwa inakula wa, na tutahakikisha maendeleo haya tukiunganisha mambo yataenda bam bam, wala tusicheleweshe. Ukienda kwenye kura tarehe 29 wala usihangaishe kichwa. Uzuri hivi, wewe ulipiga picha yako ikiwa zilikuwa na CCM kwa juu, sasa unahangaika nini? Mvua ikinyesha si kijani ndio kinaanza. Wewe zile rangi zingine ulishawahi kusikia zile za radi? Inawezekana kweli? Yaani watu wana nguo hata rangi yenyewe haiashirii hii ni rangi ya madini, hii ni rangi gani. Bora hii kama hata hujui kuangalia, angalia upande hata wa Yanga basi, kwa wale wana Yanga.
Unafika pale unatiki, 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 unamaliza maneno. Mimi na Julius tunaenda pale halmashauri. Mimi kule kwangu kazi iliyofanyika tayari watu wana marambo. Ng'ombe zina anyeyokanya ikako jing'ombe kikubarasura. Mimi kule ukiniongea hata wale wenyewe wale vyura wananiongea kila saa. Ema ema. Yaani kila saa.